Nimeoa huyu mama, huyu mwanamke, na kila saa ananiambia ananipenda. Kila saa ananitumia WhatsApp, nakupenda Baraka, nakupenda Baraka, mimi ni wewe tu. Asubuhi yote ananitumia WhatsApp, mchana yote. Nikirudi nyumbani akifungua tu mlango anasema nakupenda, nakupenda Baraka, au Baraka wangu. Haya, ninaenda na keti katika kiti changu kile kizuri na kaa pale. Nimefanya kazi siku nzima, siku yote nimekuwa nafanya kazi. Sasa napoketi anakuja tu ananiangalia na yeye anaketi. Nakupenda Baraka wangu. Nina njaa. Usiniambie unanipenda. Pika. Nipe chakula. Oh, ninakupenda Baraka. Unajua akina mama wanavyopembeleza, eh? Namwambia, mke wangu, najua unanipenda, nipikie basi. Asema nakupenda. Navyozidi kumwambia nina njaa, na yeye anasemaje? Ninakupenda. Sasa unataka nifanye nini Baraka? Mbona nakupenda jamani? Hanipendi. Kama ananipenda, nikija nyumbani anasema, hey, mme wangu, ulikuwa siku yako ilikuwaje? Ananikumbatia, ananibusu, ananiambia keti pale. Anasema mme wangu nakuletea sandals uvae, najua ulikuwa leo unatembea tembea umechoka. Basi anapokuwa ameketi, nimeketi, amekimbia jikoni, ameniletea chakula. Anasema mme wangu, mimi nakupenda jamani, leo nimeshughulika kukupikia hili dishi, kula baby. Hapo najisikia kweli nina mwanamke anafanya nini? Ananipenda. Ndivyo ilivyo katika mambo ya kiroho. Huwezi kusema nakupenda Yesu, nakupenda Mungu, ninakupenda, ninaenda kanisani, ninafanya hivi, ninakupenda. Yesu anasema haitoshi. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Kama unanipenda shika amri zangu. Usiniambie tu ninakupenda Mungu, Mungu nakupenda. Mungu anasema shika amri zangu na utapata ile furaha.